Katibu Mkuu wa Shirikisho la Soka Tanzania kuona hii complex yenu, labda unafikiri Tanzania tunapaswa nini tukipe kipaumbele na sisi angalau kupata aina ya vifaa kama hivi katika maeneo ya michezo?
Nani hii kwa ajili ya kati tu, hii haitumiki nani.
Kwanza nashukuru sana kwa katibu kukubali mwaliko wa kuja kutembelea na kubadilishana experience baina ya Oman na Tanzania. Na leo amepata nafasi ya kutembelea hii Sultan Qaboos Sports Complex. Nahisi tunahitajia complex kama hii nyumbani kwetu Tanzania kwa sababu facility zilizopo zitawapa moyo wachezaji wengi wa Kitanzania wa michezo kama ya basket, sio mpira wa miguu peke yake na michezo mingine kuweza kushiriki zaidi. Na kwa upande wa mpira wa miguu, katibu nafikiri kaona facility ambazo tumetembelea, kuna hospitali ya wanamichezo sports clinic, na kuna vifaa vya kisasa kabisa ambavyo ni muhimu kwa mchezaji wa mpira wa kisasa. Na vitu kama hivyo kama tutaweza kuvipata nyumbani vitatusaidia sana, kwa sababu tutakuwa tunapima afya za wachezaji, uwezo wa mchezaji, na pia itasaidia makocha kujua mchezaji anahitajia nguvu fulani imepungua, aongezewe nguvu upande gani. Kwa hiyo hizi teknoloji mpya ni muhimu sana kwa mpira wa kisasa, na imani katibu kwa facility alizoona, akirudi nyumbani atajaribu kuishauri serikali tuweze kupata vifaa kama hivi ambavyo vitasaidia sana wachezaji wetu.
Kwa serikali yetu labda unafikiri nini hasa kifanyike ili waweze kuona umuhimu wa vitu kama hivi, kwa sababu ukisema mashirikisho hayawezi yakawa na uwezo wa kujenga facility zenye ukubwa au zenye ubora wa kiasi hiki.
Serikali yetu nafikiri wawe wanazishirikisha taasisi kama ya TFF, kwa sababu kama unataka kutengeneza uwanja wa mpira, wenye umiliki wa huo mpira ni TFF. Kwa hiyo wewe kama wizara bila kushirikiana na TFF ambao ndio wajuzi wa mpira, unaweza kufanya kitu ambacho saa nyingine mahitaji mengine hayahitajiki kwenye mpira wetu. Kwa hiyo kama watasaidiana na TFF kwenye swala hilo, nafikiri tutaweza kufanikiwa, kwa sababu TFF wana uzoefu mambo ya mpira na wanajua kitu gani watakihitajia kwa ajili ya mpira. Kwa hiyo lazima kuwepo na uhusiano mzuri kati ya serikali na wizara na pamoja na TFF, especially kwenye vitu kama hivi vya michezo. Unaona, kwa hiyo pale tunaweza kupata kitu cha maana, kwa sababu TFF watapeleka mapendekezo, kitu hichi kinatakiwa hivi, kitu hichi kinataka hivi. Na pia si vibaya, kwa sababu kujifunza mtu si vibaya kwenda kuuliza kwa mtu yoyote, kuuliza sio ujinga. Kwa hiyo kabla hatujaamua kufanya kitu fulani, lazima tu survey, tufanye survey, tuulizie nchi ambazo wamepiga hatua. Ikiwezekana watu waende wajifunze kule, wenzetu wamefanya kitu hichi, wamefanya vipi, ili na sisi tukifanya kiwe katika standard ambayo inatakiwa. Hiyo nafikiri ndio kitu muhimu sana, tujifunze kabla hatujafanya kile kitu.
Asante.
Okay.